Habari za muda huu ndugu wapenzi wasikilizaji na watazamaji wa Bongo5. Kwa sasa tunawaletea taarifa ambayo imejiri ni juu ya tanzia ya msanii huyu kutoka nchini Uingereza ajulikanaye kwa jina la Liam Payne. Sasa nini kimemkuta msanii huyu? Mwanamuziki ambaye ni mwimbaji maarufu kutoka nchini Uingereza Liam Payne amefariki dunia siku ya Jumatano Oktoba tarehe 16 2024 akiwa na umri wa miaka 31. Taarifa zinaelezwa kuwa kwa mashahidi kadhaa ambao walikuwepo katika hoteli ambayo alifikia Liam Payne huko Buenos Aires nchini Argentina wamedai Liam alianguka kutoka kwenye chumba chake alichokuwa amechukua kwenye hoteli hiyo ambayo ilikuwa ni ghorofa ya tatu, hoteli ya Casa Azul Palermo nchini Argentina. Taarifa inaelezwa kuwa mwili wake umekutwa umezoofika, ni kama mtu alikuwa amelewa au ametumia madawa ya kulevya, ingawa ripoti kamili ya polisi bado haijatolewa mpaka hivi sasa. Payne alionekana nchini Argentina akienda kuhudhuria tamasha la bendi yake ya zamani Niall Horan mnamo Oktoba 2 kulingana na video zilizochapishwa kwenye mitandao ya kijamii kutoka kwenye show hiyo. Sasa hivi majuzi alikuwa anasherehekea siku yake ya kuzaliwa ambao ametimiza miaka 31 nchini Uingereza huko. Kulingana na video zilizochapishwa kwenye Snapchat yake, Payne alizaliwa Wolverhampton, West Midland na ndiye mwisho kati ya watatu, ni mtoto wa mwisho kati ya watoto watatu. Yeye ni muhitimu wa jiji la chuo cha Wolverhampton ambapo alisoma teknolojia ya muziki. Payne alijulikana zaidi kwa kushirikiana na bendi maarufu nchini Uingereza kama One Direction ambayo ilivunjika mnamo mwaka 2015. Bendi hiyo ambayo pia ilijumuisha Harry Styles, Zayn Malik, Louis Tomlinson na Holon ilianzishwa kwa mara ya kwanza mnamo 2010 baada ya kila mwanachama kuonekana kwenye toleo la Uingereza la onyesho la shindano la The X Factor. Sasa hii ni tanzia kubwa kwa sekta ya sanaa na muziki kwa nchini Uingereza. Ni msanii mkubwa huyu Liam Payne na wengi wanamjua. Sasa tunaona ametutoka duniani. Mungu ailaze mahali pema peponi roho ya marehemu. Habari za muda huu ndugu wapenzi wasikilizaji na watazamaji wa Bongo5. Kwa sasa tunawaletea taarifa ambayo imejiri ni juu ya tanzia ya msanii huyu kutoka nchini Uingereza ajulikanaye kwa jina la Liam Payne. Sasa nini kimemkuta msanii huyu? Mwanamuziki ambaye ni mwimbaji maarufu kutoka nchini Uingereza Liam Payne amefariki dunia siku ya Jumatano Oktoba tarehe 16 2024 akiwa na umri wa miaka 31. Taarifa zinaelezwa kuwa kwa mashahidi kadhaa ambao walikuwepo katika hoteli ambayo alifikia Liam Payne huko Buenos Aires nchini Argentina wamedai Liam alianguka kutoka kwenye chumba chake alichokuwa amechukua kwenye hoteli hiyo ambayo ilikuwa ni ghorofa ya tatu, hoteli ya Casa Azul Palermo nchini Argentina. Taarifa inaelezwa kuwa mwili wake umekutwa umezoofika, ni kama mtu alikuwa amelewa au ametumia madawa ya kulevya, ingawa ripoti kamili ya polisi bado haijatolewa mpaka hivi sasa. Payne alionekana nchini Argentina akienda kuhudhuria tamasha la bendi yake ya zamani Niall Horan mnamo Oktoba 2 kulingana na video zilizochapishwa kwenye mitandao ya kijamii kutoka kwenye show hiyo. Sasa hivi majuzi alikuwa anasherehekea siku yake ya kuzaliwa ambao ametimiza miaka 31 nchini Uingereza huko. Kulingana na video zilizochapishwa kwenye Snapchat yake, Payne alizaliwa Wolverhampton, West Midland na ndiye mwisho kati ya watatu, ni mtoto wa mwisho kati ya watoto watatu. Yeye ni muhitimu wa jiji la chuo cha Wolverhampton ambapo alisoma teknolojia ya muziki. Payne alijulikana zaidi kwa kushirikiana na bendi maarufu nchini Uingereza kama One Direction ambayo ilivunjika mnamo mwaka 2015. Bendi hiyo ambayo pia ilijumuisha Harry Styles, Zayn Malik, Louis Tomlinson na Holon ilianzishwa kwa mara ya kwanza mnamo 2010 baada ya kila mwanachama kuonekana kwenye toleo la Uingereza la onyesho la shindano la The X Factor. Sasa hii ni tanzia kubwa kwa sekta ya sanaa na muziki kwa nchini Uingereza. Ni msanii mkubwa huyu Liam Payne na wengi wanamjua. Sasa tunaona ametutoka duniani. Mungu ailaze mahali pema peponi roho ya marehemu.